Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, limebeba habari kubwa inayosema kiwango cha ufaulu kuongezwa, serikali yajipanga kwa msingi na sekondari. Wengi wapongeza rasimu ya katiba, JK ataka ijadiliwe bila jazba wala hamaki, Lipumba ataja maeneo yatolewe ufafanuzi. Zanzibar wanasiasa wanaharakati wa sigana. Kibanda arejea aasa wanahabari. Katika gazeti la Jambo Leo, rasimu ya katiba moto sasa kupingwa Umoja wa Mataifa, wabunge waifagilia wadai imetulia. Albert Mangwair aliza wa Tanzania, wabunge wataka bodi NECTA ivunjwe, Kibanda msinililie mimi. Katika gazeti la Uhuru, rasimu ya katiba mpya wa Tanzania wafunguka. Baadhi yetu tunaweza kushtuka au hata kuamaki na kuhamanika, na wasii msifanye hivyo, tusikasirikie wala kuilaumu tume ya katiba. Hayo ni maneno ya Rais Jakaya Kikwete. Mikopo elimu ya juu kuongezwa. Na katika gazeti la Zanzibar Leo, JK tusikasirikie tume, asema mapendekezo kubadili sura ya nchi, ataka wananchi watoe hoja za kuboresha kama wana mawazo. Wananchi watoa maoni rasimu ya katiba mpya. Na katika gazeti la Nipashe, Kibanda anasiri moyoni, asema Mungu akimpa uzima atasema. Serikali tatu mzigo mzito. Hayo ni mapendekezo ya watu mbalimbali. Na katika gazeti la Mtanzania, Kibanda msinililie, anasema hadi sasa bado anamuuliza Mungu ni kwa nini aliruhusu awe hai hadi leo, labda ni ili aliokoe taifa lake. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Katika gazeti la Tanzania Daima, Absalom Kibanda atoa kauli nzito, asema yaliyompata yalipangwa, asikitika serikali kushindwa kuchukua hatua. Waziri Shukuru Kawambwa abanwa bungeni. JK aibua hofu mpya 2015. Katika gazeti la Mfanyakazi, katiba mpya TUCTA yataka mfumo mpya hifadhi ya jamii, kuunda baraza kutazama upya masuala ya wafanyakazi. Profesa Lipumba akosoa kuhusu muundo wa serikali tatu. Makampuni ya simu kubanwa, wafanyakazi majumbani wanapunjwa, asema mkurugenzi. Kibanda arejea nyumbani. Katika gazeti la Majira, huzuni, mapokezi ya Ngwair yaliza wasanii, wananchi, maelfu wajipanga barabarani, gari la sukumwa. Kibanda atoa chozi, awaliza wahariri na waandishi. Wadau wa elimu wapongeza bajeti. Katika gazeti la Daily News limebeba habari kubwa inayosema rasimu ya awali ya katiba yapokelewa vyema na wengi. Serikali yafanyia kazi maoni ya wadau kuboresha kiwango cha ufaulu. FAO kusaidia kuanzisha benki ya wakulima. Gazeti la The Guardian habari kubwa inasema vipi kuhusu umiliki wa ardhi, Jaji Warioba. Wabunge watoa maoni tofauti kuhusu rasimu ya katiba. Na sasa tunaangalia upande wa michezo tukianza na gazeti la The Guardian ambalo limebeba habari kubwa inayosema Poulsen awasubiri wachezaji wawili wa Mazembe. Sintofahamu ya tanda kuhusu kocha wa netiboli Guru Waya. Katika gazeti la Daily News habari yake kubwa inasema Mbwana Ulimwengu wajiunga Stars, jaji wawili wateuliwa kusikiliza maombi ya Yanga. Vijana wa Tanzania watesa Kenya, maisha bora yatabiriwa kwa wasanii. Na tukiangalia gazeti la Majira upande wa michezo kuna habari inayosema majonzi ya tawala mapokezi mwili wa Ngwair kuagwa leo Leaders Club. Stars yaua Marrakech kuiua Morocco. Na katika gazeti la Mfanyakazi upande wa michezo, Taifa Stars inakaribia kombe la dunia. Gazeti la Tanzania Daima, Kabange kumbadili Kiza, Senkom atua Simba Sports Club. Maelfu waupokea mwili wa Ngwair, mabasi ya TFF kukamatwa. Gazeti la Mtanzania, mapokezi ya mwili wa Albert Mangwair, vilio vya tawala uwanja wa ndege. Gazeti la Nipashe, mamia waupokea mwili wa Ngwair. Gazeti la Zanzibar Leo, Morocco Amvutia Poulsen kifaa kutoka Zanzibar. Ni mchezaji bora ligi kuu Zanzibar 2012 2013. Haruna Moshi Boban naye arejea Tanga. Ruvu Shooting yaipiga bao Simba, Stars yatua Morocco. Gazeti la Uhuru, kwa heri Ngwea, Samatta ulimwengu watua Morocco. Gazeti la Jambo Leo, Mangwea aliza wa Tanzania, mwili wake wa wasili kuagwa leo Leaders. Mourinho ndoa Chelsea itafanikiwa. Gazeti la Habari Leo, Stars yajifua usiku, ombi la Yanga kusikilizwa Jumatatu, mamia waupokea mwili wa Ngwea. Tukiangalia gazeti la michezo la Championi lina habari kubwa inayosema beki wa Simba atua usiku chini ya ulinzi mkali, aichimba mkwara Yanga, Simba waliofia atatekwa, maelfu wampokea Mangwea da. Gazeti leo la Championi kurasa za nyuma kuna habari inayosema Neymar, nimekuja kumsaidia Messi awe bora. Mourinho, hii ni ndoa ya pili. Michu aongoza orodha ya Arsene Wenger. Tukimaliza na gazeti la Dimba lina habari kubwa inayosema mkataba wa star mpya Yanga utata, kifaa kipya Simba kivutio mazoezini, mamia waupokea mwili wa Mangwea da. Gazeti hilo la Dimba kurasa za nyuma kuna habari kubwa inayosema top 5 Mourinho ataja anaowataka Chelsea. Arsene Wenger akiri kufanya kosa, Madrid tunakuja kumchukua Bale. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Raymond Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.